Vifaranga vyetu kutumia potassium permanganate. Kama mnavyoiona hii potassium permanganate na dosage yake tunatumia 1 mg per liter sana 4 mg potassium permanganate per liter. Hivyo basi unaweza kucalculate kulingana na idadi ya maji unayotumia. Na sisi hapa tunatumiaga mbinu tofauti tofauti. Tunatumia mbinu ya situ, tunatumia mbinu ya dips treatment na tunatumia pia mbinu ya short burst. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunatreat vipi na tunaweza kupunguzaje mortality kwa vifaranga na kuhakikisha afya bora kwa vifaranga. Hivyo basi naomba pia ndugu mtazamaji uelewe namna ya kutreat vifaranga na treat vipi, na hapa leo nitaelekeza namna ya kutreat vifaranga kwa short burst. Short burst inamaanisha muda mfupi. Kwa hiyo nitakuwa nachota vifaranga vyangu na treat ndani ya 5 seconds kwenye dawa kwa sababu inakuwa na high concentration. Hivyo basi naanza kuchota hapa vifaranga then naweka dip kidogo nahamisha, ila nakushauri unavyotreat vifaranga vyako lazima uwe na space nyingine ambayo ni safi. Treat mule mule kwa sababu bakteria, virus na fungus zitaform. Unavyotreat uhamishe upeleke sehemu ambayo ni salama na ni safi. Tunavyoenda kufanya hapa ni kitendo sasa cha kutreat. Nachota vifaranga vyako kwenye fruit kama nilivyochota hivi, napunguza maji. Nikishapunguza haya maji, nakuwa tayari sasa kuweza kufanya short dip. Sawa, naweka ndani ya 5 seconds kwenye dawa, kisha toa hapo, nahamisha sehemu nyingine ambayo ni safi. Hiyo eneo na ni safi, imeandaliwa pia, iko safe, haina